Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya hiyo, mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amewataka madiwani hao kuhoji, kwani kufanya hivyo ni haki yao ya msingi.
Madiwani wakiongozwa na wewe wana wajibu mkubwa wa kuhoji matumizi, makusanyo yaliyomo ama yanayopatikana katika halmashauri. Mnakumbuka tulikwenda kikao pamoja, mkurugenzi na wewe pamoja na mimi, tulimsikia Mheshimiwa Rais akisema kama hajaridhishwa. Kwa kweli, waheshimiwa madiwani, mnachokifanya ni wajibu wenu, ni wajibu wenu mkubwa sana wa kuweza kuyahoji yale yote ambayo mnayaona kwa upande mmoja ama upande mwingine hayaendi sawa.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ramadhani Nyerere Tosha amesema madiwani wana kazi kubwa ya kuhakikisha mapato yanapatikana ili halmashauri hiyo iweze kupiga hatua kubwa kimaendeleo.
Kikao chetu hiki cha leo kimeweza kuyaona mambo mengi, masuala ya usafi, masuala ya mapato. Bado tuna kazi na tuna wajibu kama ambavyo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaweza kutuambia na kutuhimiza, bado tuna kazi na wajibu wa kuweza kuendelea kusimamia. Sisi tunapaswa kusimamia na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana.
Akijibu masuala ya papo kwa papo kutoka kwa madiwani hao, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Hamadi Mbwana Shehe amesema suala la mafuta ni jambo ambalo linahitaji usimamizi wa hali ya juu ili kuepusha madeni ya kila siku.
Eneo ambalo lina shida katika ofisi ni mafuta. Mafuta kama hukuyasimamia vizuri, wafika pahala kila siku una madeni ya mafuta, jambo ambalo niliuliza swala, mbona tunashuka siku hizi? Niliuliza swala, mbona tunashuka siku hizi hatununui tena mafuta mengi? Sababu moja ni kudhibiti yale mafuta, na unapodhibiti.
Diwani wa wadi ya Konde Saidi Mmanga Hamisi amesema anasikitishwa na kitendo cha mrundikano wa taka katika mji wa Konde kwa kisingizio cha ukosefu wa mafuta, huku diwani wa wadi ya Sizini Ali Sharif taka halmashauri hiyo kusimamia kampuni za mwani ili ziweze kutoa mapato.
Taka zinaweza kukaa siku 3, 4 hazijachukuliwa.